Mpata. Tusipompata leo, tukiambia mjumbe wetu gava, si ni kweli? Tunaweza changanyikiwa, tulete mtu mwingine hapa ambaye hatasimama. T27 ni ngapi? Wache nione hiyo mkono ya gavana. Si ni kweli? Mheshimiwa Mafunga, hebu nione mkono ya Mheshimiwa Mafunga. PAG, sisi huwa hatudanganyi. Ama mimi nadanganya? Si ni pamoja na gavana 2027, Mheshimiwa Mugabe tumshikilie mkono, ni mtu.
Sisi tumekuwa mstari wa mbele kama Kakamega County kuhakikisha kwamba ajenda ya William Samoei Ruto inaenda mbele. Tumeshirikiana na rais wetu kuhakikisha kwamba ile level 6 hospital ya Kakamega imekamilika, na baada ya miezi 2 ama miezi 3 ikiwa imekamilika, sasa tunashirikiana pia kuhakikisha tumefanya equipping ya level 6. Ikikamilika karibu mwezi wa 8 wa 9, itakuwa inatupatia nafasi ya kuajiri vijana karibu 3,000. Na hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu tuko na shida ya ajira kwa vijana wetu. Ukienda pale Bukhungu Stadium pia tunashirikiana na serikali kuu kuhakikisha imekamilika. Na hiyo ni kazi ambayo inafanyika kwa Western Region kwa ujumla. Hiyo ndiposa sisi kama wana Western tunasema ya kwamba tutaungana na serikali ya William Ruto ili tuhakikishe ya kwamba mwaka wa 2027 yeye anapata two term.
Khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi kubere kutechelanga ulera manoso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi kubere kutechelanga.
Aya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, tuta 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 tuta. Shimuralala. Naomba mpaka uranga. Kujeni huku.
Utaweza kutuletea viongozi wetu mahali hapa. Kunaye waziri wetu ambaye Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya namweka mikononi mwako. Haya, kusale. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo.
Mheshimiwa Bernard Masaka Shinali ambaye ni mbunge wa wapi? Mbunge mchapakazi kutoka eneo bunge la Khwisero. Nichukue nafasi Nyalu hapa Mukulusu, tunapenda wageni na tunapenda maendeleo. Kama tunatembea barabara moja ama kila mtu anaenda barabara yake. Tumekuja mkutano wa kawaida wa siasa. Tumekuja hapa kusemezana ili watoto wetu watoke kusomea kwa madarasa ambazo zinakaa kama mahame, ambazo zina so mlisema sura hii shule ibadilishwe, na mimi nikawasikia, nikawaambia kama kiongozi wenu mchapakazi, miezi 18 iliyopita nilikuja nikashiriki kwa hii kanisa yetu ya hii. Kwa ufupi na kwa heshima kubwa kumshukuru na kumkaribisha.
Asante. Mpe nguvu na ujasiri, maana unatosha Bwana. Umati wote kwa ujumla naweka mikononi mwako. Anza kuuta.
Mimi nawaambia.
Mumeona matokeo ya kule Ol Kalou, si mliona wale wamejipanga, na sisi hatuwezi kusimama tu tuongee tu maneno matupu na hakuna njia. Sisi pia tunajipanga mpaka sisi tuanze kujipanga. Hao wamejipanga, anafikiria rais ameona wale wamejipanga, pia sisi tunataka tujipa. Na hakuna hao kujipiga kifua ati watapata kiti hiyo, wanaleta ukabila ambao sisi kama Wakenya tunataka tuishi pamoja kama Kenya ya mtu mmoja. Kila mtu, kila kabila iko na haki ya kuwa kwa hii nchi ya Kenya. Kenya is bigger than any other individual, than any other party in this country. Kwa hivyo nataka nimuombe mambo ya UDA na mambo ya ODM tufanyie pamoja.
Na nashukuru Mungu kwa sababu rais ameona na macho. Aliwapelekea mattress wakachukua, akawapelekea gas wakachukua, akawapelekea pesa wakakula fare. Wakati wa kura wakamwa. Tunamwomba Rais Ruto hivi, Wa Mulembe, sisi watu wa Luhya, sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Coast, kwa sababu wale watu wamesema hawampendi, sisi tuko tayari kupenda yeye. Anayekupenda mupe, asiyekupenda wachana na.
Mulembe Nation Western Region are going to vote for William. But we are saying tutakupatia kura na utupatie number 2, Deputy President. 2.5 billion in 3 months was spent in Ol Kalou. I'm just asking the president, bring that money to Western Region where we are going to vote for you.
Tuendelee kutembea pamoja, tuendelee kuungana pamoja, tuongee kwa sauti moja kama community. Wale ambao mko hapa hamjaregister kama kura, hamjaregister kura, tunawaomba muende mchukue kura, ili wale ambao wanasherehekea baada ya kushinda kiti kimoja pale Ol Kalou, wale wanasherehekea mithili ya kuku wa kienyeji akitaga yai moja, tunataka tuwaonyeshe kivumbi mwaka ujao, mwaka wa 2027, wakati tutapatia Rais William Ruto na timu yake yote wabunge wengi zaidi katika bunge, wabunge wengi zaidi katika Senate, magavana wengi kabisa.
Sisi tumekubaliana na tunakuja hapa kumuomba kama viongozi wetu ya kwamba tukitaka safari yetu ikuwe mzuri, let's support William Ruto na yeye atupe kiti ya namba 2. Tunaelewana? Sisi tumetembea na ndugu zetu wa ODM wote Kenya mzima. Sasa hivi wamefika mahali wakasema huyu Mheshimiwa Ambetsa Oparanya is the senior most in the hierarchy ya ODM kwa kukaa na baba karibu sana. Sisi tunarudi kwenu nyinyi wenyewe mtuambie siku ya leo.
Mpaka nende hapo. Ndemere mama yao. Mama,
Wewe ongeza kizungu yenye uliendeaka shule. Kuja huku uonekane hiyo sura yako na kichwa yako hiyo.
Orio mno.
Ndio kitu na
Nataka Seth Panyako kama mwenye chama, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa chama Malava, yeye ndiye alileta UDA Malava na amerudi kwake kwenye alitokea.
Nyumbani.
Mheshimiwa Rais, umshike mkono, sisi tuko nyuma yake, sisi tuko nyuma ya chama, tutasaidiana tuhakikishe ya kwamba Seth Panyako amepata ubunge.
Kwa hivyo jinsi amechukua uamuzi wa kurudi kwa chama chenye alikuwa, sisi kama wafuasi wake hataona maneno ya chama, bali tutaona nani? Seth Panyako. Vile mmeungana na Mheshimiwa Seth Panyako, iwe mmepatia nominated ticket ya direct nominated, ama umpatie tikiti ya kuthibitisha ya kwamba atakuwa mwaniaji katika tikiti ya UDA. Ndio sisi tutambue hivyo.
Kwetu hatuna shida kwa sababu sisi tunamfuata nani? Seth Panyako. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba kwa sababu amekutana na rais, sisi wafuasi wake tunangojea tuitwe tukutane na rais ili tuweze kujua kwamba rais ana haja na sisi. Hawezi kuwa na haja na Seth na akose haja kwetu, na sisi ndio tunakura. Tunasikia watu wao wanaenda huko State House. Chenye wao wanafanya huko ni gani yenye sisi hatuwezi turuhusiwa kupata?
Shida ambayo tulipitia, tukapikwa, wengine wakalala kwa mitaro, wengine wakafungiwa kwa choo, hii harufu ya choo yote, wakatemewa mate, wengine wakapikwa, wakatungwa visu, wakatolewa hata wakatolewa matumbo, hata wengine saa hii ni chonga hawana macho moja kwa sababu ya uongozi wa Malava. Sisi watu wa Malava tumesema ya kwamba tutaunga mheshimiwa wetu Seth Panyako mkono na papa wetu akiwa rais.
Naye ajue ya kwamba Seth alikuwa anapigania haki yake ya ubunge wa Malava, na tujue ya kwamba tikiti ya UDA kama wametupea mkono na wameungana na sisi, watapea direct ticket, wapee mheshimiwa wetu Seth Panyako na tuwanie hiyo kiti na aende bungeni.
Wetangula.